Best marafiki, majirani, maadui pia na wapenzi watazamaji wote na my followers wote, ninaambia kwamba for today mimi nimeamua siwezi penda mtoto wa mtu tena. Mtoto wa mtu mimi kumpenda tena, hiyo nimeondoa. Mambo na relationship tena nimeondoa, wacha nibaki single. Nikiwa kwa tumbo la mamangu nilikuwa single, nilipozaliwa nikakuja duniani nilikuwa single. Sasa nini nifika saizi umri kama hii mapenzi yaanze kunitesa, mtoto wa mtu aanze kunipatia stress bure, mtoto wa mtu aanze kunipatia pressure bure, anataka nifariki mapema niache hii dunia, kwani nikiacha hii dunia, hii dunia itabaki na nani? Love is crazy. But nimeamua kuretire kwenye love, maana love inaweza jikuta, inaweza fika mahali ikanimaliza. Nimeona kuwa nikiendelea kwa mambo na kupenda itaniangamiza, itanitoa katika hii dunia, niondoke kwa hii dunia. Na hii dunia venye inastahili, inafaa niishi, inafaa niishi nione mema ya baadaye, inafaa niishi nione vile Kasongo inafaa toke kwenye kiti, inafaa niishi nione vile kila Babu Owino anafanya kazi, inafaa niishi nione vile George Natembeya anaingia kwa kiti, inafaa niishi nione vile Uhuru ameanza kazi, eh? Sasa mi nimekuwa kwa tumbo ya mamangu nikiwa peke yangu. Mungu aliniweka nikiwa peke yangu kwa tumbo la mamangu. Ndio niko na madada hapo mbele, niko na ndugu hapo mbele, pia niko na madada nyuma na niko pia na mandugu nyuma yangu. Lakini sasa ya nini nilikuwa kwa tumbo ya mama yangu nikiwa peke yangu, bado eti nikuje kwenye hii dunia tena? Nilikuja, nilipozaliwa nilikuwa peke yangu, alafu ati mtoto wa mtu anaanza kuni heartbreak, kunipatia stress, kunipatia mawazo, kunifanya nikae kuchanganyikiwa, kunifanya nikae na stress, yani akili badala ni concentrate na what ni focus na mambo yangu ya mbele, ninaanza kufocus na mambo za stress za rohoni. Hata nyinyi kama mnaimbanga ati mapenzi mnayavulia kofia na muyavulii, mimi ninayavulia. I have retired to love the mtoto of somebody. I know it's so painful. I know it's so very biggest painful. But for today, I'm talking the truth. I will not love any human being, any a woman being, anyone. Unajua ukikuwa peke yako hauwezi kuwa na mawazo. Na siku zote ukipenda mwanadamu utaishi kuwa na stress, utaishi kuwa na mawazo. Lakini ukimpenda huyu Yesu umshikilie, hakuna siku utakuwa na mawazo, hakuna siku utakuwa na stress, hakuna siku atakuacha. Chochote utakachokuwa unahitaji atakupa, chochote utakachokuwa una hamu nayo atakupa. Lakini sasa wewe wakati umependa mtoto wa mtu, kumbe pia kuna mwenye amempenda zaidi, na huyo mwenye unampenda pia anapenda huyo mwenye anampenda zaidi. Utacheka, utashangaa. Tafakari hayo, na hata ukizidi kutafakari hautapata jibu, maana unapenda mtu kumbe anapenda mwingine, na huyu yule mwenye anapenda huyo mwenye unampenda, huyu mwenye unampenda anapenda huyo zaidi. So sasa nini nijieke nilie kwa love, nilie stress siku zote, mawazo siku zote, ni ya nini? Kama upendi mtu, wacha kukua tu ati huu nakupenda nakupenda na upendi mtu, waambie ukweli. Mimi nimeamua for today, no love. Siwezi taka mtoto wa mtu anipe stress nikufe mapema. Unajua stress inaleta ugonjwa mingi, inaleta ugonjwa wa mawazo, inaleta heart failure, yani heart attack, inaleta yani msongo wa mawazo, msongo wa mawazo. So ya nini? Nimeyavulia kofia, na nikiyavulia kofia mambo yangu yakinyoka na yakuwe sawa, ninarudisha kofia yangu kwenye kichwa. Inaitwanga crown. Bye bye. Bye bye. I just talking. Heart inaitwa moyo wa kupenda. Siku zote sisi huwa tunapenda mtu kwa moyo wote.
Lakini yule unayempenda anakuja kukupa ajali la moyo. Ah! Salute watu wangu, salute. Salute. Huku tukimwombeleza baba, leo ndio siku yake ya kwenda kwenye mchanga na tutazidi kumkumbuka. But mtoto wa mtu usinipe stress baba. Nikiwa kwa tumbo ya mamangu, mamangu alikuwa na stress, alikuwa na mawazo, baadaye akajifungua vizuri salama salimini. So ya nini unipe stress please, please. Pia mimi ni mtoto wa mtu. Nilikuwa kwa tumbo ya mamangu peke yake. Wacha stress. Bye bye mafans wangu. Nawapenda, nawapenda, hey, hakuna watu mwenye napenda. But unaposikia hii message ichukulia very, very strong. Ishike vizuri, ishike vizuri.